Ni kweli umeanzisha biashara, lakini ukaona inaanza kufanya kwa ukubwa sana.
Yes, you started a business, and the business had boomed,
Ghafla ukaona changamoto za kila aina.
and suddenly there are challenges from every side.
Usianze kupambana na watu.
Don't fight with men.
Rudi, jenga nafasi yako ya kikuhani.
Go back and align yourself with priesthood.
Jenga nafasi yako ya kikuhani.
Align your priesthood position.
Ni mpango wa Ibilisi wewe ufanye kazi ya kifalme
It is the plan of the devil for you to do the work of kingship through the cost of priesthood.
kwa gharama za kazi ya kikuhani. Ninarudia, ni mpango wa Ibilisi wewe ufanye kazi ya kifalme kwa mtaji wa kikuhani.
I repeat, it is the plan of the enemy to work the work of kingship through the principle of priest.
Kwa sababu ili chochote kiweze kujengeka,
For anything to be built,
utaratibu ambao Mungu ameweka ni kwamba lazima nafasi ya kikuhani ikae kwenye eneo lake.
the procedure set by God, the priesthood position should remain firm.
Biblia inasema tuko kwenye kipindi cha neema.
The Bible says, we're in time of grace.
Na kwa sababu tuko kwenye hicho kipindi cha neema,
And because we are through grace,
kuna hali fulani ya mazoea inaweza kujengeka
there is a state of that we get used to,
kwamba inaweza kucheza na hiyo neema
that we can joke with that grace.
na nikaendelea kuwa salama.
And you continue to be safe.
Ni nafasi pekee ya kuhani ndio inayotupa nafasi na neema ya kukaribia kiti cha rehema.
It is the only position of priesthood that gives you position and grace to stand in position.
Ni hiyo nafasi ya kikuhani ndio inayotupa sisi nafasi
That priesthood position will give us position
ya kukaribia kiti cha rehema
to go to the throne of mercy with all boldness.
tukiwa na ujasiri. Lakini pamoja na kwamba neema imekuja
But we know that we have grace,
kuturejesha kwenye nafasi ya utakaso, lakini tuna wajibu wa kuilinda huo utakaso ili kuendelea kupata haki ya kukaribia kiti cha rehema
restoring us the sanctification position, we have the responsibility to keep in order to have right to go to the throne of mercy and fulfill our responsibilities.
na kuweza kutekeleza majukumu yetu. Shangilie Bwana Yesu.
Celebrate